MSD na leo tutazungumza, nilikuwa napiga story hapa na wageni wetu kwamba mtu ukimwambia MSD anaweza kuambia majukumu yake ni kutengeneza mashuka. Yaani wengi wanaijua MSD kwa sababu wanaona kwenye mashuka ni brand maarufu sana. Utasikia hii ni Tanzania kwa sababu kaiona MSD. Sasa leo utawajua vizuri na yale maswali yenu mlikuwa mnauliza kuhusu dawa, dawa zinapatikana vipi, upatikanaji wake, yote. Unaweza pia nawe ukaandika maswali yako kupitia 0653231352. Kama una swali lolote unataka kuuliza MSD, basi wenyewe watayajibu. Tuko na mkurugenzi wa manunuzi kutoka MSD Hamisi Mpinda, lakini pia tuko na meneja wa MSD kanda ya Dodoma Mwana Shehe Jumaa. Tutazungumza mengi sana kuhusu mambo haya. Tuanzie hapa na tuanzie kwa Mwana Shehe. Kwa mtu ambaye haijui MSD, anajua MSD ni mashuka. Na hivi mnajua kwanza mkiwa ofisini kwamba you're very famous kwenye ile. Mmeshawahi ku notice pia nyie?
Yeah, tunalifahamu hilo.
Mnalifahamu kwamba miongoni mwa kitu maarufu sana kama ndo mmekisambaza basi ni yale mashuka ya MSD. Mnajua pia. Tuanzie hapa kwenye majukumu mama, na utusaidie pia, kuna mkanganyiko sisi tunaupata. MSD majukumu mama yake ni yapi na TMDA majukumu yao mama ni yapi? Mbona wote wanashughulikia dawa? Nani anashughulikia hiki, nani analishughulikia hii? Karibu tuanzie hapo.
Kama ulivyotangulia kusema kwamba MSD inatambulika kwa mashuka na ni kweli watu wanaona mashuka, lakini pia wanaona magari yetu ambayo yanatembea nchi nzima.
Sana. Kweli kabisa.
Na kitu kizuri ambacho MSD tunacho, tunafika mahali ambapo taasisi nyingi hazifiki, na tunafika mara 6 katika hivyo vituo.
Sure.
Sasa ni kwa kuanzia tu labda kuifahamisha MSD ni nini. MSD ni taasisi ya umma iliyoundwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 1993. Na MSD ilianza majukumu yake kutekeleza mwaka 1994. Wakati huo ilipoanzishwa ilikuwa na majukumu matatu ambayo ni ununuzi, uhifadhi na usambazaji wa bidhaa za afya kwenda kwenye vituo vya umma nchini na vituo vichache ambavyo serikali imeviidhinisha vya binafsi.
Okay. Okay.
Lakini majukumu yake makubwa hayo matatu yalibadilika mwaka 2021 ambapo sheria hiyo ilifanyiwa mapitio, ikaboreshwa na MSD ikaongezewa jukumu la 4, ambayo kwa sasa MSD majukumu yake makuu ni manne ambayo ni uzalishaji, ununuzi, uhifadhi na usambazaji wa bidhaa za afya kwenda kwenye hivyo vituo ambavyo nimetangulia kuvitaja.
Umevitaja.
Lakini MSD dira yake ni kuwa kituo mahiri kwenye ubora wa mnyororo wa ugavi barani Afrika. Na dhima yetu ni kuwezesha upatikanaji wa bidhaa za afya zenye ubora kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini, lakini hata nje ya mipaka ya Afrika. Na sisi MSD kauli mbiu yetu ni kwamba tumedhamiria kuokoa maisha. Labda nikiangazia tofauti ya majukumu ya MSD na TMDA. Inawezekana ni kweli watu wanachanganya TMDA ni wanafanya nini, MSD wanafanya nini, nani anaishia wapi? MSD sisi ni wanunuzi, wazalishaji, wanunuzi na wahifadhi na wasambazaji wa bidhaa za afya.
Wazalishaji pia.
Yes, lakini TMDA ni mamlaka ambayo imepewa dhamana ya kuhakikisha bidhaa za afya zinazoingia nchini pamoja na zinazozalishwa nchini zinakuwa katika ubora na usalama.
Okay.
Kwa hiyo pamoja na majukumu mengine ambayo TMDA yanayo, lakini kwenye swala hilo la bidhaa za afya yenyewe ni kuhakikisha zile bidhaa inadhibiti ubora wa bidhaa za afya.
Okay.
Hiyo ndio tofauti kubwa iliyopo kati ya MSD na TMDA.
Hapa wakati Mwanasheria anazungumza kuhusu uzalishaji, najua kuna mtu naye kashtuka kwamba tunazalisha dawa sisi. Sasa tuko na mtaalamu mwenyewe wa manunuzi. Hamisi, tukianzia hapa, sisi tunazalisha dawa kwa kiasi gani sisi kama nchi kwanza?
Ni kweli tunazalisha hizi dawa au ndo tuna import dawa kwa kiasi kikubwa sana?
Asante. Kimsingi tunanunua dawa ndani na nje ya nchi, lakini kwa kiasi kikubwa dawa nyingi zinatoka nje ya nchi. Hata hivyo, habari njema ni kwamba hata humu ndani tunazalisha dawa. Yes, tuna viwanda vinavyozalisha dawa, dawa zetu hapa hapa.
Dawa zetu hapa.
Na hizi dawa zimetambuliwa, zimekaguliwa na zimesajiliwa na mamlaka husika ambayo ni TMDA.
Okay.
Kwa hiyo kwa rekodi zetu MSD, na pale napofikiria jukumu la kununua dawa, naangalia kwenye taarifa za TMDA. Na mpaka leo tunazo taarifa ambazo zinaonyesha kuna dawa za kutosha zinazozalishwa kutoka kwenye viwanda vyetu hapa nchini.
Hapa nchini. Okay.
Na kwa rekodi ambazo tunazo, ziko dawa ambazo tunaziita item 379. Sasa hizi ni dawa na vifaa tiba. Na katika hizo zilizokwisha sajiliwa ziko 238.
Ambazo hizo naweza nikaenda hospitali nikapata hii made in Tanzania.
Unaweza ukaenda kiwandani ukazinunua, unaweza ukazikuta kwenye hospitali zetu, vituo vyetu vya afya, ziko 238.
Hospitali.
Lakini katika hizo 238, MSD huwa tuna dawa ambazo wanasema dawa ashiria, ambazo hizo ndizo ambazo tunapimwa nazo, ziko 382.
Okay.
Sasa katika dawa 238 zilizosajiliwa na TMDA, ukiangalia kwenye supply plan yetu ndani ya nchi tayari tuna dawa 112. Kwa hiyo kimsingi tunazalisha, kimsingi tunanunua nje, na dawa zetu za ndani zinatumika ipasavyo kama ambavyo zinatumika nje za nchi.
Baadaye tutakuja kuzungumza. Nimesikia juzi juzi hapa kwa waziri wa afya Mheshimiwa Mchengerwa kuhusu sisi kuanza kuzalisha dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, maambukizi ya virusi vya, yani unaelewa ambapo watu tulishtuka kwamba ARVs tunazalisha sisi kweli? Sisi kweli? Tutakuja kulizungumza hilo baadaye. Lakini malalamiko yamekuwa kwa muda mrefu, watu wamekuwa wakilalamika kuhusu upatikanaji wa dawa. Na wewe ndio unayenunua dawa, kumbe leo ndio tumekupata. Wewe ndio unasimamia kwenye manunuzi ya dawa. Watu wamekuwa ukienda hospitali unaambiwa dawa hamna, dawa hamna, dawa hamna. Hali ikoje kwa sasa upatikanaji wa dawa hapa nchini Tanzania?
Nakushukuru. Dawa, upatikanaji wa dawa actually unapimwa kwa vigezo maalum, na tunao mwongozo ambao unashughulikia ununuzi na ugavi wa dawa. Mwongozo huu umetolewa na wizara, ambapo ukisema upatikanaji wa dawa unaangalia zile dawa ashiria 382.
Dawa ashiria ndio zipi hizo mtaalamu?
Ziko dawa muhimu ambazo zimeainishwa na wizara kwamba ili tukupime kwama dawa zipo, tunaangalia hizo dawa ashiria 382.
Okay. Okay.
Lakini ukiangalia kwa ujumla dawa ambazo natakiwa zinunuliwa na MSD ziko karibu 1725 huko. Lakini tunapimwa kwa dawa ashiria 382. Sasa hizo ndizo ambazo unaweza ukajiuliza wakati wowote, je, dawa zipo au hazipo? Na dawa hizi zinakuwa zinatunzwa katika mazingira aina mbili: vituo vya afya kule ambapo wananchi wanavifuata na kwenye maghala ya MSD. Kwa hiyo ili sasa useme dawa zipo au hazipo kwenye vituo kule ambapo zinatunzwa, panatakiwa kuwe na utoshelevu wa miezi 4 kwenye maghala yao au kwenye store zao. Kumbuka vituo vya afya vinatunza dawa, hospitali zinatunza dawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa mwongozo wanatakiwa wawe na dawa zisizozidi utoshelevu wa miezi 4. Lakini kwenye maghala ya MSD tunatakiwa tuwe na dawa ambazo zina utoshelevu wa miezi 9. Kumbuka nje ya hapo dawa zina maisha yake, wanaita shelf life.
Yeah.
Ukiziweka muda mrefu, ukiziweka nyingi, zina china kule ku expire.
Zinaharibika.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaangaliwa sana.
Na tunavyozungumza sasa kwamba je, dawa zipo au hazipo? Maanake tunachoangalia, ukienda hospitalini ukaandikiwa dawa 10, je, unazipata zote?
Asante kwa kunisaidia swali zuri.
Hilo ndio la msingi. Na mwananchi anaweza akasema dawa hakuna, lakini sisi tunapima, akiomba dawa 5 anapewa zote, anapewa ngapi? Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo sasa na hali halisi tuliokuwa nayo, tuna utoshelevu wa dawa 75%.
Okay.
Kwamba ukiomba 10 dawa 7.5 utakuwa umepata. Sasa hiyo inamaanisha nini? Ni kwamba hatujafika 100%, lakini tunaelekea huko.
Oh, kwa hiyo hatuna utoshelevu ule tuseme kwamba jamani ukienda zote utazikuta kama ambavyo takwimu zimezungumzwa hapo 70% na hapo.
Ndio. Ndio. Yeah. Kwa hiyo hicho ndicho tunachopima, tunaita fill rate, kwamba ukiomba ngapi unapata ngapi.
Ngapi? Hapo sasa
Kwa hiyo kwa sasa ukiomba 10 unapata 7.5. Maana tunasema tuna utoshelevu wa dawa kwa 75%. Yeah.
Haya, tuje tulizungumze hili la ARVs. Limezungumzwa kwa ukubwa, limekuwa kubwa mtandaoni, mjadala umekuwa mkubwa eti tunazalisha dawa, na huenda watu wengi pia walikuwa hawafahamu kwamba pia tuna dawa na tunazozizalisha sisi. Tuanzie hapa kwenye ubora wa dawa zinazozalishwa Tanzania. Yako maneno, ukitaka dawa fulani ya maumivu kanywa ya nchi fulani, hii dawa hii kachukue ya huko, usinywe ya huko. Ubora wa dawa zinazozalishwa Tanzania ukoje?
Ubora wa dawa zinazozalishwa Tanzania ni kama ambavyo umeelekezwa na viwango vya uzalishaji wa bidhaa za afya. Kwa hiyo ubora ule ambao sisi tunazalisha na ambazo dawa zinazalishwa nje ya nchi, ubora ni ule ule, kwa sababu tunachoangalia ni viambata vile ambavyo kile dawa halisi inatakiwa iweje kwenye dawa hiyo husika.
Iweje?
Kwa hiyo mimi naomba niwatoe tu Watanzania hofu kwamba dawa zinazozalishwa Tanzania na zenyewe zina ubora ule ule, kwa sababu TMDA kama mamlaka inahakikisha kuanzia kwenye ngazi ya uzalishaji, kwanza kiwanda husika kiwe kimekidhi vile vigezo vyote vinavyohitajika kwenye kuhakikisha dawa inakuwa bora na salama na itafanya kazi tarajiwa. Kwa hiyo kwa kuthibitishiwa hilo na mamlaka husika ya TMDA, kwa hiyo MSD dawa zinazozalishwa Tanzania pamoja na zile ambazo viwanda vya MSD vinazalisha kwa sasa na zile ambazo tutaendelea kuzalisha, ubora wake ni umezingatiwa kwa vigezo vile vya kimataifa. Kwa hiyo dawa ni salama na zenye ubora na zinazokidhi lengo tarajiwa. Yes.
Tulizungumza kuhusu ARVs, ili ngoja tutumulize kwanza toa ununuzi specific au utalifafanua kidogo kuhusu kwenye ubora wa ARVs.
Kwenye ubora ama
Watu wamekuwa na mashaka kwamba ARVs vipi? Yaani hizi tunazizalisha sisi kweli?
Labda nirejee historia. Si mara ya kwanza Tanzania kuzalisha hizo bidhaa. Kiwanda cha TPI kilikuwa kinazalisha, lakini baadaye kikapata changamoto, kikafungwa kile kiwanda, na sisi hatuendi kuzalisha mahali pageni. Tunaenda kuzalishia pale pale kwenye kile kiwanda ambacho zilishawahi kuzalishwa. Kwa hiyo Watanzania tuwatoe hofu tu, tuwakumbushe kwamba hizi bidhaa zilishawahi kuwa zinazalishwa Tanzania, na hata hizi zitakazoenda kuzalishwa sasa hivi zitakuwa na ubora ule ule ambao zinatoka kwenye nchi zingine.
Mpinda, hapa hapa kwenye ARVs. Kwa nini ARVs? Kwamba uhitaji umeongezeka, mahitaji yamekuwa makubwa, watu wamejiuliza sana kwamba kwa nini weke imekuwa kwenye hiyo. Labda pengine watu walikuwa hawajui kwamba kuna dawa nyingine zinazalishwa. Kwa nini ARVs?
Tukumbuke kwamba kama nilivyosema awali, dawa nyingi tunanunua nje ya nchi. Na zipo changamoto nyingi sana unapozungumza kununua nje ya mipaka nchi yako. Kwanza swala la umbali, pili kule tunasema time difference, yani muda wa huku na kule. Tatu, matumizi ya sarafu, mnatumia dola.
Dola.
Nne, kuna tamaduni zilizopo kule. Halafu mengine unakutana na unachonunua wewe na unachozalisha wao, unakuta anazalisha anahudumia mabara labda manne matano. Wewe unahitaji dawa zako kiasi kidogo. Kwa yote yale yanaleta changamoto kubwa sana kwenye mchakato mzima wa ununuzi wa dawa, hasa specifically RVP. Lakini ukumbuke pia kwamba kabla ya mabadiliko ya sera za nchi ambazo walikuwa wanatusaidia, tulikuwa tunapata hizi bidhaa kutoka huko. Na utaona baadaye labda tutazungumzia swala la bidhaa msonge. Kwa hiyo baada ya kubadilika hayo mabadiliko, ni moja ya eneo ambalo tunadhani limeathirika kwa kiasi chake, lakini jitihada za serikali mara moja zimeelekezwa pamoja na kufufua hicho kiwanda. Sasa MSD kama mdau wa uzalishaji mwenye jukumu la kuzalisha, na kama alivyosema mwenzangu kwamba kiwanda kilikuwepo toka zamani na wala si jambo jipya, ni busara iliyotumika kwa viongozi wetu, kwa serikali yetu kuhakikisha kwamba wanafufua haraka ili tuweze kuzalisha ndani, lakini vile vile tuweze kuokoa hizi fedha zinazotoka nje ambazo si nyepesi sana kwa maana ya hizi hard currency. Kwa hiyo kwangu mimi kama mnunuzi ni fursa pekee ya kuhakikisha kwamba nakuwa karibu na mzalishaji, naweza nikamtembelea wakati wowote, naweza tukashauriana wakati wowote, hata kama akiwa na changamoto ni rahisi kuzitatua na kuweza kumsaidia endelee kuzalisha. Kwa hiyo ni jambo kubwa, si jambo dogo, na usilitazame tu kwa Tanzania. Tazama nchi za SADC, tazama nchi zilizoko jirani kwetu, wote wananunua kwenye mipaka ya nchi zao. Sasa hiyo kwa kuzalisha kwetu ni fursa pia kuwahudumia wenzetu walioko jirani. Ni huduma, lakini pia ni biashara kwetu.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la kuhakikisha kwamba linapata sapoti ya kila aina na kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuliona lina manufaa kwa nchi.
Sasa kuna mtu ana hela zake, alikuwa anataka kuwekeza kwenye mambo mengine na akasikia hii kaona kama hapa na kwenyewe kuna fursa. Mnawasaidiaje mtu akitaka kuwa mwekezaji kuanzisha kiwanda cha dawa?
MSD kama nilivyosema tuna eneo la kuzalisha, lakini licha ya hivyo, pamoja na jukumu la kuzalisha, tunayo kampuni tanzu inaitwa MSD Medipharm. Jukumu lao ni kuzalisha, na tunavyoongea sasa tuna viwanda tayari viwili vinavyotoa bidhaa. Kiko Keko pale kinazalisha masks na N95, lakini vile vile tunao eneo Idofi kule ambapo tunazalisha hizi gloves ambazo unaona watu wanafanya usafi, wanavua, wanahudumia wagonjwa, wanafanyia zile gloves wanazovaa zile zinazalishwa Idofi.
Afadhali.
Lakini licha ya hivyo, kwa kuwa tunafahamu uwezo wetu si mkubwa sana, tunakaribisha wazalishaji, wawekezaji. Kwa hiyo kwa namna ambayo mtakubaliana. Kwa hiyo na hilo limefanyika kwa kiasi kikubwa. Tunavyoongea sasa tayari MSD ilikwisha kusaini mkataba na kampuni ya Egypt kuweza kutengeneza kiwanda kwa ajili ya kuzalisha dawa pale Zegereni. Tunalo eneo ambalo mzalishaji akija, mwekezaji akija, tunaweza tukampa kipande cha ardhi kwa makubaliano tutakayokubaliana ili awekeze na azalishe dawa. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anawiwa au ana nia kuwekeza kwenye eneo la dawa bado atakaribishwa MSD ili aweze kutimiza ndoto yake. Kwa hiyo hii ni sehemu pia ya kuwaambia njooni, tunalo eneo, tunayo sera, tuna nafasi ya kukupa uwanda mpana wa kuchagua eneo la kuzalisha. Yes.
Vituo vya afya vinajengwa sana, yani vimekuwa vingi, zahanati zimekuwa zinaongezeka kila siku, serikali unasikia tumeongeza bajeti, tumenini. Inakuwa rahisi au ngumu kiasi gani MSD kuhakikisha mnawafikia? Umesema mwanzoni kwamba miongoni mwa vitu maarufu ambavyo kila mtu anaviona moja kwa moja utakutana na gari imeandikwa MSD, liko kijijini ndani. Kwenye ufikaji kwenu mnafika kiki kwa wakati MSD kwamba haya sasa hivi hapa tupo na Pakanya, uko wapi? Mnafika fika kijiji?
Kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba MSD tunafika kwenye vituo vya kutolea huduma mara 6 kwa mwaka. Yaani kila baada ya miezi miwili lazima tufike kwenye kituo husika.
Nafika.
Na ni katika vituo vyote ambavyo Tanzania tunavyo vya umma 8,890.
Okay.
Vyote tunafika mara 6.
Mara sita.
Tunahakikisha zile dawa zinafika kwa wakati. Na kuna mifumo ambayo inatumika kuagiza hizo bidhaa. Vituo vya kutolea huduma za afya vinatakiwa kuagiza bidhaa ili mimi niwapelekee. Kwa hiyo kila mwezi lazima niwe nimepeleka dawa kwenye vituo husika. Hivyo vituo 8,890 vyote nchi nzima, sio ndani ya mwezi mmoja tunaenda. Kwa kuwa tunaenda kila baada ya miezi miwili, tumevigawa katika magrupu mawili. Kwa hiyo kuna group A na group B. Kwa hiyo mwezi wa pili tukihudumia group B, mwezi wa tatu tutahudumia group A. Kwa hiyo katika kila mwezi ndani ya siku zile za husika za mwezi lazima tuwe tumepokea mahitaji na tumefikisha hizo bidhaa kwa wakati. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 vituo vinawajibika kuandaa mahitaji yao na kuyafikisha kwenye ngazi ya halmashauri, ambapo katika hiyo ngazi ya halmashauri lengo ni kwamba zile mahitaji yaweze kupitiwa na kuonekana kama yamefuata taratibu za uagizaji. Lakini baada ya hapo kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 10 hizo mahitaji yanatakiwa yawe yamefika kwenye ngazi ya mkoa kwa ajili ya kufanyiwa mapitio, lakini pia wanakupewa idhini sasa haya mahitaji yamekaa sawa, yanatumwa MSD. Kuanzia tarehe 10 MSD tunapokea hayo mahitaji. Kwa hiyo tukipokea mahitaji kwa kutumia mifumo tunachakata na tunafungasha kwenye makasha hayo na kuhakikisha kati ya tarehe 10 mpaka tarehe ya mwisho wa mwezi. Kwa mfano kama hii February mpaka tarehe 28 tunatakiwa tuwe vituo vyote 8,890 viwe vimeshapata bidhaa zake. Tunafika kwa wakati, lakini kuna maeneo mengine ni magumu kufika. Kwa hiyo unaweza ukakuta tunachelewa kidogo, tunaweza tukavuka siku chache za mwezi, lakini katika mzunguko husika lazima kila kituo tufike.
Yeah. Lazima mfike.
Yes, kwa hiyo ni uhakika tunafikisha dawa kwa wakati, na uwezo wetu wa kufikisha dawa kwa wakati ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo tuko vizuri.
Okay. Basi watu wanaendelea kuandika jumbe zao. Nimekuona JNM anasema ongereni sana MSD, mmedhamiria kuokoa maisha yetu. Lakini Angela anasema mmekuwa mkifanya kazi nzuri kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa. Lakini pia huyu mmoja naye analalamika kuhusu kuzalisha. Anasema uzalishaji sawa, nimeelewa. Upatikanaji nadhani umeeleza namna ambavyo mna nini. Alikuwa anauliza Grace kuhusu upatikanaji wa dawa hospitali, ukienda unaambiwa hakuna, nenda duka la dawa. Hii inakuwaje? Mpindo, unaweza kumjibu kidogo? Aha.
Labda naomba nilitolee ufafanuzi. Serikali ina miongozo ya kutolea huduma za afya. Tuna ngazi ya zahanati, kituo cha afya, tuna ngazi ya hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa ya mkoa, ya kanda mpaka taifa na zile hospitali maalum. Sasa katika hizi bidhaa zimegawanywa kulingana na utaalamu uliopo kwenye kituo husika. Na kwenye vituo vyetu ambavyo viko chini ambapo Watanzania wengi wapo kwenye ngazi ya zahanati na ngazi ya vituo vya afya, kule ndio babu zetu na bibi zetu wanaishi kule, na magonjwa yao ni yale magonjwa ya muda mrefu ambayo dawa zao kwa kiasi kikubwa hazipatikani kwenye vile vituo.
Yes.
Kwa hiyo wanapokwenda kwenye vile vituo vya kutolea huduma wanakosa hizo dawa.
Okay.
Kwa hiyo ndio wanaweza wakaelekezwa kwamba waende wakanunue nje ambako zinaweza zikawa zinapatikana. Kwa hiyo kwa sisi kama ambavyo mkurugenzi hapa ametangulia kusema kwamba tupo zaidi ya 75% ya upatikanaji wa bidhaa.
Ya upatikanaji.
Kwa hiyo bidhaa zinapatikana.
Kwa hiyo kwa lugha moja, Tanzania hatuna changamoto ya upungufu wa dawa kwa sasa. Si ndio?
Ndio.
Nitaka aseme mwenyewe. Haya, tulizungumza kwa uchache swala la mradi Msonge. Watu Ulivyolitaja tu mtu akasema mradi msonge, msonge, msonge ni mambo ya umeme, mambo ya kitu gani? Ni nini hicho?
Au ni ile A ambayo tulikuwa tunapata tukiwa shule.
Mambo gani ya msonge tena? Imefikaje kazini kwangu mambo ya misonge? Kuna mtu baadaye akauliza msonge, nimesikia mambo ya msonge. Alimaanisha msongo, msongo wa mawazo nini? Ni nini mradi msonge?
Labda niliweke hivi. Kwa wale ambao wana umri fulani, wakati tunakuwa tulikuwa tunaona vigari vingi hasa Suzuki. Mradi wa malaria, mradi wa kifua kikuu, mradi si wa umati, vilikuwa vinazunguka sana. Sasa ile miradi imeendelea kuwepo na ilikuwa inapata ufadhili kutoka kwa wafadhili. Sasa serikali baada ya kuiangalia ile miradi imekuwa mingi, imetapaka kila mahali, namna ya kuiendesha na kuicoordinate ina changamoto zake. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuikusanya yote, kuiweka pamoja na kuikabidhi MSD. Kwa hiyo kwa maana nyingine, ule msonge unaouona, huo unaozungumzwa ni sawa na kukusanya, si unaona kama ni pyramid, kuanzia chini, msonge chini umetanuka, juu huko na ncha kali.
Okay.
Kwa hiyo imekusanywa yote chini ikapelekwa pale juu.
Kwa sasa hivi wote wana miradi Misonge.
Ndio inaitwa miradi misonge. Miradi misonge ikakusanywa ikakabidhiwa MSD. Na mara nyingi utakuta wengine wanaita vertical programs. Ni hiyo hiyo. Sasa wafadhili hawajaacha kutoa ufadhili wao. Wanaendelea kuihudumia lakini ikiwa MSD.
MSD, okay.
Kwa dawa zinakuja, vifaa tiba vinakuja, vinakabidhiwa MSD.
MSD, afu ndio
Wizara ina jukumu la kuelekeza namna ya kutumika. Na utaona kuna miradi kama ya mabusha, miradi ya ukimwi, uzazi wa mpango, yote ile iko pale MSD ndani ya section ya vertical program au miradi misonge.
Matende,
Na kwa sasa tunapozungumza ziko bidhaa 168 za miradi misonge ambazo MSD tunazitunza pale. Kwa hiyo kwa maana hiyo miradi misonge ni mkusanyiko wa miradi iliyokuwa mingi ikakusanywa ya wafadhili ikaletwa pale bohari ya dawa.
Okay. Ya wafadhili kwa pamoja. Haya, ni saa 2 kamili. Sisi tumekuwa na mazungumzo mazuri sana. Asante kwa Emi, asante kwa Enoch na wengine wengi. Tunashukuru MSD. Nadhani tumezungumza mengi. Tunashukuru, kadiri tutakapopata muda zaidi tutazungumza mengine mengi. Asanteni sana. Tulikuwa na Mwana Shehe Jumaa, meneja MSD kanda ya Dodoma, lakini pia tulikuwa na Hamisi Mpinda, mkurugenzi manunuzi wa MSD. Ni muda wa news update, usitoke.